Rais Vladimir Putin amesema Urusi iko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwa na tishio kwa serikali na uhuru wa nchi yake, huku akionya Marekani na washirika wake wa Magharibi kujiepusha na vitendo ambavyo amesema vinaweza kusababisha vita vya nyuklia. Kupata tathmini ya kina kuhusu kauli hii ya Putin, nimezungumza na Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa na aliyewahi kuwa naibu mkuu wa idhaa hii ya Kiswahili ya DW.
Kwa hakika, kwa mtazamo wangu ni kwamba kauli hii inaongeza mafuta kwenye moto katika ule mvutano kati ya Ukraine na Urusi kwa upande mmoja na Urusi na nchi za Magharibi na hasa Marekani kwa upande wa pili, na inaondoa kabisa uwezekano wa kupatikana mazungumzo kuelekea suluhisho la amani, hasa ukizingatia kwamba hata ile kauli iliyotolewa na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis imekataliwa vikali na Ukraine pale aliposema kwamba Ukraine ni lazima ifikirie suluhisho la amani pamoja na Urusi.
Sasa Mohamed, hii si mara ya kwanza kwa kitisho kama hicho kutolewa. Kuna uwezekano gani wa kufanyika kwa kitisho hicho?
Ni shida kutabiri ni uwezekano ukoje katika kufanyika kwa kitisho hicho, lakini nafikiri kwamba Urusi inajaribu kutoa kauli ya kuonyesha kwamba iko tayari kwa lolote, na tamko hili la Vladimir Putin natumai kwamba linakuja zaidi kutokana na ile kadhia iliyotokeza wiki kiasi ya mbili zilizopita, pale ilipofahamika kwamba Urusi imeweza kuyadaka mawasiliano ya maafisa wanne wa ngazi ya juu wa Ujerumani, na hali kadhalika kufichuka kwa zile ripoti kwamba kumekuweko na harakati za wanajeshi wa Kiingereza au wataalamu wa kijeshi wa Kiingereza katika uwanja wa mapambano kuisaidia Ukraine. Kwa hivyo hali hii inaonyesha moja kwa moja kwamba sasa vita hivi vinachukua mkondo mwingine, na mbali ya kuwa ni vita kati ya Ukraine na Urusi, lakini sasa vimekuwa ni vita kati ya Urusi na baadhi ya nchi za Magharibi.
Sasa umegusia kwamba kweli kuna fikra ya kutaka kutuma wanajeshi nchini Ukraine kutoka kwa mataifa magharibi kama vile Ufaransa imejitoa waziwazi tu na kusema kwamba iko tayari ikihitajika kwamba itapeleka wanajeshi wake nchini Ukraine. Sasa tahadhari hii ya Putin ina uzito gani kwa mataifa kama vile Ufaransa kubadili fikra hiyo?
Nafikiri inatahadharisha mataifa hayo kwamba Urusi itakuwa tayari ili kulinda hadhi yake na usalama wake kutumia silaha hizo, na nafikiri kauli hii ya Putin itayafanya mataifa hayo na hasa Ufaransa kufikiria tena ile azma ya kusema kwamba yanashiriki moja kwa moja katika uwanja wa mapambano kwa kuisaidia Ukraine. Kwa hivyo nafikiri matamshi haya ya Putin huenda yakabadili misimamo ya nchi hizo zilizofikiria kutuma wanajeshi huko Ukraine.
Mzozo huu unaonekana ukitanuka sana, Muhammad. Tuseme hakuna suluhu ya amani inaweza kupatikana?
Suluhu ya amani kwa sasa ni shida kutokana na kupamba moto kwa mzozo huu, na inasikitisha kwa sababu hata ile kauli mbiu ya Urusi ya zamani, nikitumia maneno ya Kirusi druzhba i mir, kwa maana ya kwamba udugu au niseme mshikamano na amani, haipo tena, ukizingatia kwamba udugu kati yake na Ukraine ndio umevunjika na amani kati yake na Ukraine pamoja na nchi nyingine zinazosimama kidete upande wa Ukraine nayo pia imo hatarini. Kwa hivyo kwa sasa sioni kwamba kuna dalili yoyote ya kupatikana mazungumzo ya amani kusuluhisha mzozo huu, isipokuwa tu niseme labda mwelekeo wa vita hivi katika miezi michache ijayo ndio utakaotoa jibu halisi la ule mustakbali wa vita hivi na mzozo huu kwa jumla.
Ni Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa na aliyewahi kuwa naibu mkuu wa idhaa hii ya Kiswahili ya DW. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa mara nyingine tena ameelezea upinzani wake wa kupeleka makombora ya masafa marefu aina ya Taurus nchini Ukraine. Kiongozi huyo amesema swala la kupeleka silaha Ukraine ni mstari ambao asingependelea kuvuka licha ya shinikizo kutoka kwa kambi ya upinzani na hata baadhi ya wabunge kutoka muungano tawala unaojumuisha chama cha Kijani, SPD na FDP. Zaidi anaeleza Babu Abdalla.
Scholz amekabiliwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa kambi ya upinzani kwa kukataa kuipa Ukraine makombora ya Taurus licha ya ombi la Kiev. Baadhi ya wabunge katika muungano wake tawala unaojumuisha chama cha Kijani, SPD na FDP pia wanaunga mkono kupelekwa kwa silaha nchini Ukraine.
Kiongozi huyo hata hivyo ameshikilia msimamo wake wakati wa mjadala katika bunge la Ujerumani Bundestag, akielezea hofu yake kwamba kwa kuipa Ukraine silaha kutaisukuma Ujerumani kwenye mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Scholz ameendelea kueleza kuwa kuipa Ukraine makombora aina ya Taurus kutamaanisha pia kulihusisha jeshi la Ujerumani katika mzozo huo. Akitetea hoja yake mbele ya bunge, Scholz amesema
Auch außerhalb der Ukraine
Huo ni mstari ambao sitaki kuuvuka kama kansela, na ndiyo maana nimechukua uamuzi huu na pia nimeeleza msimamo wangu kuhusu swala hili kama mnavyojua. Naamini ni muhimu kwetu kuhakikisha kwamba askari wa Ujerumani hawahusiki katika usambazaji wa silaha.
deutscher Soldaten gibt.
Hata hivyo, wanasiasa wa upinzani, muungano wa kihafidhina wa CDU na CSU, wakiwemo pia baadhi ya wabunge wa muungano tawala, wametilia mashaka hoja hiyo ya Scholz. Mnamo mwezi Februari, Scholz alitoa sababu za kina za kwa nini anapinga wazo la kupeleka makombora hayo nchini Ukraine.
Die Bundesregierung ist unverändert dabei.
Serikali ya shirikisho pamoja na bunge la Ujerumani wanaendelea kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba Ukraine inaweza kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi. Hili ni muhimu na Ujerumani iko katika mstari wa mbele.
Und Deutschland ist vorne dabei, Soldaten gibt.
Kambi ya upinzani inapanga kuandaa kura kesho Alhamis juu ya azimio la kuishurutisha serikali ya Ujerumani kuipa Ukraine makombora aina ya Taurus. Makombora ya Taurus yana uwezo wa kuruka angani umbali wa hadi kilomita 500 na iwapo yatatumika yatawapa wanajeshi wa Ukraine uwezo wa kulenga shabaha hata wakiwa mbali katika uwanja wa vita. Scholz pia amepuuzilia mbali hoja kwamba hana imani na Ukraine na badala yake akisema kuwa Ujerumani ni moja kati ya mataifa yaliyoipa Ukraine silaha nyingi zaidi kuliko nchi yoyote ile ya barani Ulaya.
Malori ya misaada kutoka shirika la mpango wa chakula duniani WFP yameingia kaskazini mwa ukanda wa Gaza ambao unakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu kutokana na vita vinavyoendelea. Haya yanajiri wakati mataifa mbalimbali yameanzisha operesheni ya utoaji misaada kwa kutumia ndege. Bakari Ubena anaripoti zaidi.
Malori hayo ya misaada ya mpango wa chakula duniani yamewasili kaskazini mwa Gaza huku kukiwa na tishio kubwa la njaa. WFP imesema imewasilisha chakula cha kutosha kwa watu karibu 25,000 katika mji wa Gaza, ikiwa ni msafara wa kwanza wenye mafanikio kuelekea eneo hilo tangu Februari 20 mwaka huu. Jeshi la Israel limesema lori hizo zilipitia barabara mpya ya kijeshi ikiwa ni sehemu ya mpango wa kuzuia msaada huo kuangukia mikononi mwa kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Hamas ambalo Israel imesema inalenga kuharibu uwezo wa kijeshi wa kundi hilo. Mashirika ya misaada yameonya kwamba Gaza inakabiliwa na njaa kutokana na vikwazo vya kuwasilishwa misaada, na meli ya misaada ya Uhispania ikitokea Cyprus pia iko njiani kuelekea eneo hilo. Wakati huo huo, Ujerumani imetangaza kuwa inajiunga na nchi nyingine kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani na Ufaransa ambazo zimekuwa zikidondosha msaada kwa kutumia ndege kwenye eneo hilo la Wapalestina linalozingirwa na Israel la ukanda wa Gaza. Hayo yakiarifiwa, Israel imeendeleza mashambulizi yake huko Gaza, na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limesema moja ya ghala zake za usambazaji misaada huko Rafah limeshambuliwa na kusababisha vifo vya watu watano na uharibifu mkubwa. Mfanyakazi wa UNRWA Sami Abu Salim amesema,
احنا في مقر يعني محمي دوليا مفهومه هذه.
Tupo katika eneo linalolindwa kimataifa. Inakuwaje ndege za uvamizi zinaweza kulenga sehemu kama hii? Sisi ni watu wasio na ulinzi wowote. Tuko hapa kutoa misaada kwa watu walioyahama makazi yao kutoka kaskazini. Hili ni eneo la Umoja wa Mataifa na tulipaswa kufanya kazi hapa chini ya ulinzi wa Umoja wa Mataifa.
شغالين هنا بحمايه الامم المتحدة.
Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas imesema hii leo kuwa hadi sasa watu 31,272 ndiyo tayari wameuawa tangu kuanza kwa mzozo huu Oktoba 7 mwaka jana, wakati wapiganaji wa Hamas waliposhambulia kusini mwa Israel. Wizara hiyo haitofautishi hata hivyo vifo vya raia na vya wapiganaji, lakini Umoja wa Mataifa na mashirika mengi ya kibinadamu Yanasema idadi hiyo ya vifo ni ya kuaminika. Aidha, mtu mmoja amearifiwa kuuawa baada ya Israel kushambulia gari moja kwa droni kusini mwa Lebanon, shambulio ambalo lilifanyika karibu na kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Rashidiya karibu na mji wa Tyre. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel amesema mtu huyo ni mwanachama mwandamizi wa Hamas aliyefahamika kama Hadi Ali Mustafa. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya Israel kusema kuwa imeyashambulia takriban maeneo 4500 yenye mafungamano na kundi la Hezbollah katika nchi za Lebanon na Syria.